Wenyewe. Tunahitaji sana pale tunapowekeza, wanasema ilipo rupia ndipo na moyo wa mwekezaji rupia hiyo ulipo. Kwa hiyo panahitaji ulinzi, panahitaji mazingira rafiki ya udhibiti wa usalama wa hiyo biashara. Kwa hiyo tunapochagua maeneo ya kufanyia biashara, usije ukasema polisi wapo. Tupeane ushauri mapema. Ni wataalamu wa biashara watakushaurini kibiashara, lakini ni wataalamu wa usalama tutakushaurini kiusalama, kwamba inatakiwa iweje. Ujenzi wa ile miundombinu watawaambia kiudhibiti wa ndani, lakini tutachangia kwenye udhibiti wa mazingira ya biashara yako. Afisa biashara atakushauri ili upate wateja kiwepesi, amesomea, ni taaluma yake. Mimi kiulinzi nitakupa, nitakusaidia ili biashara iende vizuri. Kwa nini nazungumza haya? Jumla ya yote, nchi yetu inahama kutoka kupambana na uhalifu unaorudisha nyuma maendeleo na ustawi wa wananchi wetu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye sera ya kuzuia na kutanzua uhalifu ambao unaweza ukaielekea biashara. Kwa maana hiyo, kama tunashirikishana wakati unataka kuestablish eneo la biashara, tuangalie usalama, litakuwa ni jambo la maana. Lakini pia kuwa na mawasiliano throughout wakati unaendesha biashara linakuwa ni jambo la pili muhimu. Nazungumza hivi kwa sababu historia ya Sirari kwa huko nyuma, kabla ya kanda maalum kuingia, pamekuwa na matukio mengi ya wafanyabiashara mbalimbali kuvamiwa na kuporwa. Sasa tumedhibiti, lakini ujio wa biashara hizi sawa utakwenda kuwa ni kivutio. Tusipokuwa na mikakati ya kuzuia, then tutajikuta tunapambana, kitu ambacho sicho sahihi. Tunapambana wakati wewe umeshaporwa huo mtaji au hata maisha yako yameondolewa, itakuwa haina maana. Kwa hiyo ningeomba sana katika kuelekea kuanzisha hizi biashara za Bureau de Change, swala la usalama lipewe kipaumbele. Hiyo niombe ushirikiano katika swala zima la mawasiliano na hasa katika kuzuia uhalifu. Ninyi ni jicho letu wafanyabiashara kwenye maeneo mnayofanya hizo biashara, ninyi ndio jicho letu. Sisi hatuwezi kuwepo kila mahali, lakini kama unauza kwenye biashara yako unaona kuna dalili ya watu ambao huwatambui, ni bora utusumbue. Wengine huwa wanasema kusumbuka, lakini sio kusumbuka, ni wajibu muhimu kuzuia. Tukaja tukampata huyo mtu, tukahojiana naye, tukatambua ni nani na yupo hapo kwa makusudi yetu. Nazungumza haya kwa sababu mara zote uhalifu haufanyiki over the sudden, kwamba leo leo mtu amekuja na akafanya uhalifu. Anaanza kwa kuchunguza, na wakati mwingine kunakuwa na watu vidole ambao wanasema njoo huku, anakuja, nyie mnamwona ni mwenyeji, yuko na wageni, hamna sababu ya kuwahoji wale wageni, hamna sababu ya kutoa taarifa kwa habari ya sura ngeni kwenye maeneo yetu ya makazi hata ya kibiashara. Pamoja na jitihada ya jeshi la polisi ambayo tunayo, mikakati ambayo tunayo katika kudhibiti hilo, tunahitaji sana mawasiliano, msaada wa wananchi kutupigia kwa habari ya huo uhalifu, lakini pia kwa habari ya uendeshaji mbovu wa madereva Katika hivyo vyombo vya usafiri. Unakuta dereva amechoka, yuko peke yake, ametoka Dar es Salaam mpaka anakuja kuingia Tarime, yuko peke yake. Askari wakihoji njiani, anasema nimempokea mwenzangu hapo Singida, lakini abiria wanajua wametoka naye Dar es Salaam ni huyo huyo mpaka wanakuja, na anaendesha gari zigzag barabarani. Wakati mwingine wanaona kuna dalili ya kupoteza maisha. Na nataka niwaambie ndugu zanguni wafanyabiashara, ukipotea wewe, maana yake mtaji wote umepotea. Mtaji mkuu sio zile hela ulizonazo tu, ni pamoja na uzoefu ulionao. Ni capital ya msingi sana katika ustawi wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunathamini sana, tunawathamini sana wananchi wote, lakini kwako wewe mfanyabiashara una kitu cha ziada cha kuthamini. Kwa hiyo niwaombe, mawasiliano ni kitu muhimu sana katika kufanikisha hili jukumu. Kama tunataka ku appreciate hii elimu ambayo wenzetu wametuletea na tunaenda kuiweka kwenye vitendo kwa maana ya kuanzisha biashara, maana yake hizi biashara zinakwenda kusukuma biashara zingine, ustawi wa nchi uendelee. Ningeomba sana mawasiliano yawepo kwa ajili ya kufanikisha shughuli za kiuchumi ziende vizuri. Kwangu mimi nitasikitika kama ambavyo huwa nasikitika kwenye vyombo vya benki. Mimi ninalinda, natuma askari wanalinda nje, hawalindi mle ndani, wanalinda nje. Lakini kwa kukosa uaminifu wa baadhi ya watendaji katika vyombo hivyo, walishaiiba hela yote, wamekomba yote, halafu wanakuja wanapandikiza hawa majambazi hawa, wakati mwingine ni watu wasio na utashi mzuri. Wanaambiwa kuna hela pale, tufanye hivi, tufanye hivi. Wanaingia pale kama rubber stamp tu. Unaona? Wanaingia pale, mnawakamata, lakini hatimaye ukianza kufanya tathmini ya kile kilichoibiwa na kile walichokichukua kwenye tukio la ujambazi, unakuta ni vitu viwili tofauti. Tumekutana na matukio haya. Sasa najiuliza, tunamfanya askari akeshe kwenye benki yenye wezi ndani. Sasa kwa nini mimi nifike mahali niwajibike kulinda usalama wa wananchi na mali zao, wale ambao wameumizwa, wale ambao wameingizwa kwenye umaskini? Hii kwa sisi wengine inatuuma, kwa sababu huduma yangu ni kuhakikisha wewe uko salama na unanufaika na kile unachokifanya. Unaponufaika na unachokifanya, unasaidia na wengine, uchumi wa nchi unaongezeka, wote tunapata ahueni.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.